Unachikiaje? Dem siku hizi amekuwa expensive, amekuwa ni kama una maintain kama mtoto wako. Yaani nikaa nikulipia school fees.
Si ati siku hizi dem ni kama mtoto wako, bro. Dem ni kama mtoto wako, acha nikwambie.
I surrender my life to you.
Dem is, acha nikwambie, ukiona dem mtreat kama mtoto wako.
Kama mtoto wako.
Mbembeleze, akilia atashinda amelia kama mtoto, mbembeleze, mprovidie, care for her, do all those things.
You know what I'm saying? Hey, Buddha, mimi sinanga time.
Lakini ukipata dem poa ata reciprocate.
Mi ni misa. Yeah.
So Bible inasema men love your women like Christ loved the church, na women submit to your husband.
Yeah, man. Yeah. Lakini sasa kwambiaje, hapo Kenya there's no submissive woman, man.
Yeah. Wako bro, chambua chambua huko hivyo interior, my guy.
Hakuna, bro. Nimechambua, nimetafuta milima mabonde na sikupata mwingine.
Bado tembea Kenya buda.
Nimetafuta milima mabonde na sikupata mwingine. Lakini TZD ndo kwenye aye.
Buda. Na Uganda ndo the most submissive women, my guy. Kama unataka submissive women,
Unasikianga Uganda wanakupiga magoti.
my guy.
Mi kwanza dem atupige tu magoti kila time na tembea hapo hivyo.
Hapana, hiyo ni azi, kwani hiyo ni Mungu. Haufai hata kupigiwa magoti.
Wewe ni feminist. Mimi sasa madem si maboy si magod, umeelewa?
Yeah.
Dem akucheki hivi anafaa kupiga saluti.
With a small g, of course.
Yes sir. Yes sir.
Nikuulize difference ya ploti.
Yeah, man.
Unajua kuna ploti na kuna apartment.
Yeah.
Sasa difference ya ploti na apartment ni nini?
Aya, hata ni chape difference. Buda, kama unajua unaishi kwa plot, huwezi pa gari ama ni gari moja za park ama ni mbili.
Hakuna parking.
Buda, unajua unaishi kwa plot, kama una parking.
Hakuna parking, hakuna space ya parking, my guy.
Sikiza, kama kuna parking bro, unaishi estate, apartment, ama nikwambie nini ingine, flats, you know what I'm saying?
Flats. Alafu pia kuna nini? Kuna stuff fulani nishai notice about hizi maploti za Eastlando, by the maploti za Eastlando ziko funny.
Yeah, man.
Ushai notice wana paintingi side moja alafu nyuma hawapaintingi.
Oh, painting. Sasa hiyo ni kusave, hiyo sasa inakuwa kusave, hiyo ni kusave, hiyo ni kusave, ni kusave, ni kusave pesa.
Nyuma hawapaintingi. Money
Umeelewa? Kai ni mjanja hadi maklab mingi ka Quiver, Quiver Eastland imekopia mtindo, imekopia landlord wa Eastlando.
imepaintiwa mbele pekee. Nito Kikuyu architecture, my guy.
Kikuyu architecture. Lakini ukienda huko hivyo milimani at hey Buda, ati hey Buda.
Hizo sasa ndo ma apartments, my guy. Si tunaishi kwa maplot.
Ina nice time mazee, lakini why kwani mbona report jirani wako ni developer ni hapa?
The economy is hard, my guy. Ni kaa vile chuo, unakumbuka vile chuo nini? Butere ilikuwa na ufala fulani ati ukiball kwa canteen. Chacha kwa canteen nini nini, we ni Illuminati
Wewe ni shetani, wewe ni Illuminati. Ati ukibolingi uje sota, unakulanga mandazi kila siku.
uje sota Illuminati.
Western schools unasoma bana, ili kuna ufala sana ati ukibol sana wewe ni Illuminati, ukifanya nini sana wewe ni Illuminati.
Unasamoniwa na depa, una shit. Na hiyo stuff nilisikia hata iko chuo yetu pekee bro, ilikuwa kama chuo kadhaa primitive schools.
Hadi ilikuwa hadi Nairobi bro, hadi unasikianga ule nani Ringtone.
Ringtone gani Apoko?
Poko.
Amedu?
Sasa si ndio na Poko atongaje Daddy Owen.
Aitwa Apoko.
Daddy Owen ndo aliendanga kwa chache nini, ile aliendanga kwa nini Weekend Challenge, alafu iko kwa noma sana.
Oh, State House Girls, by the way, hiyo stuff ilikuwa crazy.
Sasa nakwambiaje?
Daddy Owen lakini chizi aliperform solo kwa empty hall.
Alikuwa solo. Unakumbuka hizo maenzi? Unatishiwa, unaambiwaje?
Alikuanga, kwani alikuwa mavitu.
Unaambiwaje pastor na kam saizi ni Illuminati.
Inakamsa.
Manze hiyo time ilikuwa utiaji bro. Unakumbuka hizo maenzi?
Shit. Nakumbuka kwanza vile walichomea Daddy Owen hiyo time.
Ndio hiyo time.
Unakumbuka bro?
Sasa nakwambia.
Ati anasema ara ara katakatubwa pam pam kan kan tukuru ati oh yeah, I come to devil, come to devil.
Hadi nachambua kila time. Akaka to the alafu kama unajonga uko dada hivi.
What the fuck? Ilikuwa some bullshit.
Mbona inakunga aibu?
Sauti ya we acha ufala.
Mbona ni aibu? Mbona mkidinyama mnafunga mlango mnajifunga kwa blanket? Mnaweza kuwa mnadinyama bila mko mnajifunga kwa blanket ni wawili.
Alafu pia kuna watu wanadinyananga kwa giza.
Hadi funga lights.
Zima lights.
Tuongo lights takuaje? Lakini kwa ujinga sana hiyo. Ati unafunga lights.
Unataka kuona kila kitu.
Bado kinemeza kuona hadi vidonda. Mimi hata kuangalia vile kila kitu.
This nigga.
And she ain't they pass the light, you know what I'm saying?
Magoonies.
Goonies kwenye goonies.
Magoonies, magwangi.
Magwangezi.
Hiyo ni kugwangilize.
Yo. Hey, noma sana.
Back again with another one.
Another one.
Bro, leo nataka kuchambulia script. Manze, msikii mimi nilipoteza script yangu manze. A whole script doba. Madoba mtu wa nimepoteza madoba mob.
You know what I'm saying?
Madoba ka album ka mzima.
Manze hadi
Nilikuwa nimeandika kwa tenje. But anyway, Nisa ni ule ule. Ata come through na zingine ama aje bro. Hadi script za podcast manze, timeless scripts manze.
you know what I'm saying? Hey, mimi nashanga sana sana sana.
Yo.
Mimi nashanga mbona sana sana.
Yeah.
Madem wanaweza cheat.
Driller. Ati.
Wewe nisikize brother vizuri.
Driller. Si mimi unatupa mistari mimi na kunini na kupea manini.
Yeah.
Na kupea zinaitwangaje ma adlibs za kiurap.
Aya.
Unajua leo tume pull up kiu drill.
Sio driller.
Mi nakaa African driller.
Wana driller.
Mi ni African driller. Wewe unakaa African driller pia lakini mimi nimechachisha. Otherwise ulikuwa unasemaje mdema anaweza fanya nini?
Mimi ni yes. Nilikuwa nasemaje? Unachiki unaweza pata dem ana date sponyo. Kwa nje man.
Anadai sponyo.
Ana date sponyo. Alafu unamuuzaje?
Yeah.
Acheko na father figure.
Ngoja sponyo ndo namuuliza hiyo.
Ah, unamuuliza tu random question, unamuuzaje? Mbona date sponyo? Anasemaje? Manzi sikuwa na father figure, so niliamua alikuwa father figure.
Anadai father figure.
Sasa sijui pia si wanaume tuingie father figure siku nje.
Ai bro, inafaa acha nikwambie father figure unafaa ufanye dem akuite papi. Ka dem hajai kuita papi ama daddy.
Walai. Dari.
Zadi.
Wewe ulikuwa baba kwako.
Brav.
Wewe sasa relationship yako na mamako ulikuwa alikuwa anakuita daddy.
Mi nimefather eh?
Daddy.
Nani yo?
Mama kwako alikuwa anakuita daddy.
Zadi, brav. Hizo zote papi, whatever, papi chulo.
Papi chulo. Mi
Ka hujaitwa hizo majina bra.
buda, kwanza ukiwa kwa bedi unatonga nani?
You ain't doing it right. Ile unakumbukanga ile lyrics fulani. Vile big shout out to the number one MC.
Yeah man.
Anaitwangaje?
Who be that now?
The number one MC, brav.
Nani hiyo?
The number one MC.
Ah.
Boginari.
Okay. Oh, Boginare. Boginare. Ah, is Diabo.
Boginari anasemanga akamu kwa bed.
Yeah man. Sexy dada.
Hakunanga kitu tu kama
Comedy.
kumtoa kwa sito mlete kwa bedi.
Kupeleka bedi. Lakini ngori sana kwambie.
Hii design ya kuomba.
Hata sisi wanaume na tofauti sasa kama mother figures kwa nje.
Brav. Patelo nadi. Patelo, lakini is it?
Acha tuongee nyamaze.
Angalia ziko gani? Brav, nakwambia brav.
Alafu inakuwaje lakini buda?
Lakini wamama wana na feel, una feel aje hiyo story ya maboys wasake wa mama?
Wewe umechiki Patelo VJ. VJ Patelo.
Tusiongelee story ya Patelo tafadhali. Huo ni gwash. We respect the hell out of Patelo.
Alafu leo tunaongelea nini? Leo tuko on toes.
Ebu ngojea tu duel kwa hiyo story ya mama na maboys unafikiriaje?
Ya mamas.
Inafaa tu kwa sababu pia
Mimi nasemaje?
mademu wameingilia mabuda. Sasa pia si tu
Mimi nitoka madhangu pia nadai mother figure. Sawa? And you get it?
mwenye ana take care of you.
If you don't get it, forget about it.
Forget about it.
You know what I'm saying? In this time.
In this zi God, God.
In a this time, in this time mpaka ni kulea mamas.
In this your time, God damn it, my bruv.
I need the mother figures. Sa vile mademo wajitia wako na father figures na mademo father figures kwa nje, pia sisi tunadai.
God damn it, God damn it. Mother kuna vile wanaketa to our needs.
Yeah man.
Yeah. Sasa unasema ukapata mother unapita.
Alafu napita naye, lakini kuna age maximum, minimum age ya mama na bado kuna maximum age ya mama.
Ebu nichapie age limit yako.
So we DM kama DM good, umeelewa?
Hebu nichapie age limit yako ama udai kudisclose. Najua leo si magwangi hata Kenya.
Mi bora utushe na mamangu walai. Sawa.
Hata kama ni one year younger than mamako.
Eh, bora tushe na mamangu, unacheki. Ah, lakini siku mzee kuliko mamangu, umeelewa? Lakini bora tushe na mamangu. Sidai kukuwa na, umeelewa, nataka tu ule ako like 5 years chini ya moja.
Anakuweka sawa, anakuweka kwa kiapartment pale Kilimani.
Eh, buda, mimi sizi mind kwanza moja siku hizi. Mimi chiki moja siku hizi na divorce mabuda manini zao, alafu wanachukua hizo ma real estate, unaelewa? Kijana moja anachukua kijana tu miangi.
Young.
Umeelewa? Sasa anamfuga tu, anakula mdeki, anakula mbo.
Bro.
Umeelewa? Kijana anatumika kulima shamba, anatumika
Mi kuna rumour fulani. Sasa mimi kuna rumour fulani nilisikia from mabeshte zangu wa Murima.
gani hiyo bro? Yeah man, wa mlima Ghana.
Big shout out to wasee wa Mrima. Alikuwa ananiambia Kiambu mamadha wamemada mabuda zao literally kuwamada allegedly. Mamadha Kiambu ndo ma landlords, bro. Hakuna landlord mwanaume Kiambu, ni very rare.
Si hadi nilikuwa nacheki,
Wamemada mabuda zao ndo wa inherit mali. Nasikia kulikuwa na hiyo some type of curse. Allegedly.
nilikuwa nacheki juzi manze, yaani wamadhe huko nje na mada mabuda mambuyu. Wana mada mambuyu sana for money.
For money, bruv. Kwanza
Mpaka divide.
ukifanya makosa uchukue insurance ya life insurance, usiwahi ambia your wife ama usiwahi disclose to anyone unachukua life insurance, kwa sababu life insurance wasee watakashin, next of kin wako watakashin ukidedi.
Demu yako.
Sasa watatry kumada.
Oh, sikii sasa, acha kwambie, acha kwambie.
Usidisclose kwa anyone.
Sasa usikii. Yaani kila siku hizi mademu wanataka kudivorce. Unajua mbona? Jua wealth yako bro. Washono kashaka funga.
Watachukua half of your shit.
Wanadaiaje? Wanadaiaje jo? Yo, hey, lazima niku.
Sasa mimi nakwambia kuna remedy. Utafanyaje? Wewe
Lazima tushare mali, umeelewa? Half half.
acha nikwambie sasa bro, chukua demu mwenye ako na ganji ka A$AP Rocky na Rihanna, unacheki?
Eh, kichele. Wazee, hata kwanza mimi nikiwa dem ako na kichele, mi nikiwa dem ako kichele, tusikize, mi nikiwa dem ako kichele, siwezi mtoka kitu fani, siwezi mtoka.
Ako na ganji kuliko unaweza date up.
Atakuwa my number one beauty.
Kwa nini? Sasa unataka tu mama.
Eh, madem siku hizi wanapenda do. Siku hizi unachekiaje? Siku hizi unachekiaje? Dem siku hizi amekuwa expensive, amekuwa ni kama una maintain kama mtoto wako. Yaani ni kama nikulipia school fees.
Si ati siku hizi dem ni kama mtoto wako bro. Dem ni kama mtoto wako, acha nikwambie.
I surrender my life to you.
Dem is, acha nikwambie, ukiona dem mtreat kama mtoto wako.
Umemtrika mtoto wako.
Mbembeleze, akilia atashinda amelia kama mtoto.
Yeah, I'm saying, hey Buda, mimi sinanga time.
Mbembeleze, mprovidie, care for her, do all those things. Lakini ukipata dem poa ata reciprocate.
Mi ni miso. Yeah.
So Bible inasema men love your women like Christ loved the church, na women submit to your husband.
Yeah, yeah. Lakini sasa kwambiaje, hapo Kenya there's no submissive woman, man.
Yeah. Wako bro, chambua chambua uko hivyo interior, my guy.
Hakuna bro. Nimechambua, nimetafuta milima mabonde na sikupata mwingine.
Bado tembea Kenya buda.
Nimetafuta milima mabonde lakini sikupata mwingine. Lakini TZD ndo kwenye aye.
Buda. Na Uganda ndo the most submissive women, my guy. Kama unataka submissive women,
Unasikianga Uganda wanakupiga magoti.
my guy.
Mi kwanza dem atupige tu magoti kila time na tembea hapo hivyo.
Hapana, hiyo ni azi, kwani hiyo ni Mungu. Haufai hata kupigiwa magoti.
We ni feminist. Eh, mimi sasa madem si maboy si magod, umeelewa? Dem akucheki hivi anafaa kupiga saluti.
With a small g, of course.
Yes sir. Yes sir. Yaani anafaa akuwa anakutii yani.
This nigga will get us cancelled.
Anakwambia hadi hata yaani ukitoka hivi kwa kazi anafaa kutoe koti.
Z na feel, acha nikwambie.
Umeelewa? Mimi nakumbuka mimi kama dangu alikuwa anatoa budangu koti.
Lakini na feel
Ametoka job. Siku hizi unaweza toa kweli?
kama unataka kutolewa koti bro, pia wewe cheza part yako.
Eh.
Pea huyo dem kila kitu anadai.
Anadai. Eh.
Kama huyo dem anadai keja inakaa hivi, anadai yacht, aende trip, sijui azunguke world, mprovidie.
Eh.
Kama unataka hiyo design ya submissiveness.
Lakini madem, nyi madem, lakini nyi madem na mafala sana ati chela kuchaate anakuchaje?
Ati wafaa.
Ati aje, I'll give you the whole world. Unataka tuende wapi?
Si wengine tutaishi.
Umechekiaje?
My guy.
Ati hey, watalii wache kuchapa demu huku nje before linge zingie.
Tafuta mama.
Ai, tafuta mama, but then mama mimi nashangaje unakatiangaje mama anaingia box.
Acha nikwambie bro.
Juu mimi nimeshinda kabisa.
Bedhe kuapproach utamu approach. Bedhe unajua mimi it's been so long since nikatiane.
Yeah.
Sijui vile naweza katiana sahi. Ati vile naweza approach dem ni wa
Noma sana. Sa ka umeshinda kwa approach dem na mama je, unamapproachingiaje?
bana.
Ati unachekiaje? Kwanza mama unajua sauti zake ni ngumu sana yani. Umeelewa? Ni ngumu sana.
Unafaa urelate na time bracket yake, age group yake. Yani kuna so many factors.
Alafu juu acha kwambie, kama unadinya demu wa church, mama wa church ni ngumu sana yani. Ya mama wa church wapendagi wa
Buda.
lakini acha kwambie, maboy wengi wanajanga mama, ama mama anapenda sherehe sana.
Unasema nini? Kwani uko na wamama wa church? Of course.
Ndio nasema kudinya demu wa church ni ngumu sana.
Na vijana mvae raba. Smondox. Ikuwe kwa mfuko yako ka ID ama sijui ka ganji.
Silikuwa kupiga. Unasikia bro, unasikia bro, nakupigia story.
We.
Vijana wa nini wenye wapenda mama ama wapenda sherehe sana. Wanakushikia hapa ma Hennessy, Moet,
Yeah. Don Julio.
ma Jack Daniels.
Siku hizi nasikianga Don Julio ndio inakuanga the number.
Don Julio, watu wajui imeandikwa Don Julio, kumbe Don Julio.
Vienyeji kama nyinyi bro mnaita Don Julio.
Hadi nilikuwa cheki kina Patelo tonga maodi waita. Don Julio.
Hey, my God, bro. My God, bro. Bruv, hata tuja introduce show, my guy.
Yo man, kwani umecheki hizi ni gani hizo?
Tumerant for a minute, for a minute, bruv.
Tuko Balaclava, Balaclava my nigga.
Yeah.
Hey, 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 hey.
Man, driller, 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 driller.
Introducing, introducing, introducing.
Introducing. Aye.
Unachekiaje? Manzi asema thanks to wale waliochangia.
New sound system pandi place, new sound system pandi place.
Lakini hatukuchangia mafans bana. Hata changie manzi basi tupate kamera mpya bana.
Bana, lakini
Tumechangia sound manzi, mlikuwa tata sana, mkometa sana kuhusu sound. Yeah man.
sasa mnatupata loud and clear, imebaki tu tuweke ma stands.
Lakini sasa
Ka stand up hivi tu flex flex na ma mics, lakini
metupata, mesikia, metupata sound kwa metupata sound loud and clear, lakini mjapata face to face loud and clear.
God is good. God is good.
Mjapata live to live, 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 face to face.
Bado leo tuko balaclava mode. Ai, na tuko na sound card ingine hatari, my guys.
Hebu wapigie mashup betting, up closing.
Ndo tumemasho, ndo kuingia.
Yo man. No kudunda no kudonjo.
Ma sound effect ni kibao mtu wangu.
No kudunda no kudonjo. Alafu nasemaje mtu wangu?
Top shotters, top shotter.
Top shotter in the house. Wapi nduru?
Wapi nduru?
Wapi nduru? Unasemaje mtu wangu?
Ai, ni kubaya, ni kubaya.
Mejinice.
Ma sound effect ni kibao.
Hebu onyesha watu kaa toi tu. Hebu nioshe nipige sound effect ya mtu hapo ni niafilishe.
Pop.
Gani?
MC.
Unajua?
Yeah.
Ama tu usipigie tu usipigie.
Ati MC Pandi please. Acha nikuchapie ma sound effect.
Female.
Nateka hapa nchini Kenya nateka. Nateka da.
Mgae.
Wakatuma makuti wako wapi?
God damn it. God damn it, this nigga sounds like a Tanzanian.
Male.
Hey, buda, alafu bado kuna base fulani hapo hivyo ya kimasta. Woza ya kiugwangi. Unachikiaje? Manze. Tume upgrade sound system. You niggas have to subscribe.
Tunatesa tesa.
In a this your time.
In a this time.
In a this your time.
Baby.
Pige hapo hivyo.
Hii ni ya watu hii sasa. Hebu subscribe, acha ufala.
Subscribe fala. Ya basi hivyo.
Unategea nini?
Nickelodeon. Ah, ting.
Azi ni Umfuko Sounds.
Yeah man. I say.
Subscribe.
Idano.
Chipmunks.
Before nitoe balaclava, hebu niweke base hapa, nitoe clava ya base sasa, ya base.
Robot.
Kuna robot.
Female.
Acha nikuweke, unataka kuwatolea, ndio hiyo base. Watolee balaklava vile unadai.
Yule Bryce yule moja, ule mjazz ni sound clear, sound clear, ni sound clear.
Yeah. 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 Yeah.
Yo man.
Wachapi. Washu.
You know what I'm saying?
Iko ni.
Ishako fiti.
Iko what?
Yo man.
Big shout out to Ikoni, big shout out hizo podcast zote, lakini we coming through, snatching all your
Wapi kelele, wapi kelele.
Yeah, but anyway, my guys, manze,
Yo man, yo man, yo man, yo man, yo man, yo man.
tume upgrade sound system.
Yeah.
Yeah, man.
Tuko live.
Tuko live.
Tuko live, tuko live manze, some entertainment.
Alafu unasemaje mtu wangu?
Manze na feel fiti.
Umekuwa fiti?
Manze Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ai.
Unachiki luku ni safi.
Sagod siku zote anatuwezesha my guy.
Luku ni safi siku zote. Luku ni safi.
Ai, Wanisa.
Shuge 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 shuge.
Wanisa. Shuge mgani?
Blongo amekata mguu anasemaje?
Flota. Flota.
Ayo, anasemaje?
Naringa na flota wewe kwani wewe?
Sasa liga flota kwani iko nini?
Kwenda.
Alafu unasemaje?
Naringa flota nika mimi nakwambia.
Eh.
Shit. Hizi mawaya my guy. Anyway, nafaa nitafute bro, tutafute stands za ma mics.
Haujazoea. Manze mafans, lakini mafans mchangie hapo nje, umeelewa?
Tumewachukulia ma mics lakini ma stands. Zi, acha tubambe mafans tu kwanza, hata tudai wachangie.
Mafans changia hapo nje, umeelewa?
Watachanga lembe. Cheki bro, nakwambiaje?
Yeah man. Yeah man.
Kuna meditation fulani
Mabedi.
nilikuwa nayo. Kwanza hebu tuko how far?
Yeah man.
Tuko how far? Unanipata?
387 subscribers.
Ai, bado
How far? 387 subscribers.
nakuuliza tuko how far kwa time. Unajua tuna direct hapo behind the scenes leo.
Aya.
Yeah.
Hey, Buda, mimi nilikuwa nafikiria ni Buda ni watoto pekee wananyonyeshanga hapa nje.
Nani hao?
Watoto pekee wananyonyeshanga hapa nje. Hey, kumbe Buda pia wanaume wananyonyeshwa hapa nje.
Wanaume tunapenda kunyonya my guy.
Na mademu hao wananyonyeshwa.
Wewe hupendi kunyonya?
Hey, Buda, majegi pia sometimes Buda. Kuna baridi. Kasa hizi vile kuna Nairobi kuna baridi.
Nakuuliza kati ya haga na jegi.
Majegi ukiwa hivi wezi joto iko pale ndani. Buda.
Haga zinakwanga appealing to the eyes, lakini jegi ni appealing to the hands.
Appealing to the physical thing.
Touch, the touch.
You know what I'm saying? Hata madem wananga jegi wanaibikanga, sijui mbona.
Bado, alafu madem zi.
Madem wananga jegi, wananga ibikanga.
Alafu acha nikwambie.
Hadi sometimes acha kwambie, acha nikuexplainie. Sometimes madem wana jegi wanga wanaendanga kwa sex wakiwa wamedunga bra, sijui. Wale madem wana bra ndogo, hebu wale madem wa jegi ndogo, hebu niambie hapo nje.
Huyu jamaa anawatch ngwati mingi.
Wanapenda kwenda sex wakiwa wana bra, sijui mbona.
Acha mimi nikuchapie fact ingine kuhusu madem na majegi.
Nichapie story bro. Yeah man.
Ushai notice vile mademu hulenga, unaweza kuwa umemshika jegi, lakini dem amelenga, hata amelenga hiyo story hadi ni kata hujamshika jegi. Na wewe umeenjoy, umeshika jegi, ume nice. Lakini dem amejipa shughuli hata labda ako kwa tenje.
Mi kulikunga na weakness fulani, weakness mi nilikuwa dem fulani alikuwa weakness yake ilikuwa kwa jegi.
My guy.
Nikishika tu jegi hivi anaweza nipea hapo hivyo na mbele ya watu.
Lakini mademu wengi weakness yao inakuanga, but anyway, let's move on bro. Tafuta mama akupeleke kwa apartment.
On to another thing. Mi but the mimi unajua saa hizi kijana kutakuomoka bro. Sasa ni wa mama. Mama anafaa ana on mimi kwanza kitu ya kwanza mimi siwezi taka kudate mama broke.
Unajua mamako atawatch podcast. We kwanza unajua unaongelea mama, mamako atawatch podcast. Nasema unataka kutoka kwa block uende kwa apartment.
Mom, if you're watching, mom, if you're watching, nataka kutoka ghetto in the real estate man. Nataka ni manage real estate on my own hands.
Sasa bro, hebu nikuulize difference ya ploti.
Yeah man.
Unajua kuna ploti na kuna apartment.
Yeah.
Sasa difference ya ploti na apartment ni nini?
Aya, acha nichape difference. Buda, ka unajua Unaishi kwa plot, huwezi park gari. Ama ni gari moja za park ama ni mbili.
Hakuna parking.
Buda, unajua unaishi kwa plot. Kama una parking.
Hakuna parking, hakuna space ya parking, my guy.
Sikiza, kama kuna parking bro, unaishi estate, apartment, ama nikwambie nini ingine, flats, you know what I'm saying?
Flats. Alafu pia kuna nini? Kuna stuff fulani nishai notice about hizi maploti za Eastlando, by the maploti za Eastlando ziko funny.
Yeah, man.
Ushai notice wana painting side moja alafu nyuma hawapaintingi.
Oh, painting. Sasa hiyo ni kusave, hiyo sasa inakuwa kusave, hiyo ni kusave, hiyo ni kusave, ni kusave, ni kusave pesa.
Nyuma hawapaintingi. Money
Umeelewa? Kama ni mjanja hadi maklab mingi ka Quiver, Quiver Eastland imekopia mtindo, imekopia landlord wa Eastlando.
Imepaintiwa mbele pekee. Nito Kikuyu architecture, my guy.
Kikuyu architecture. Lakini ukienda huko hivyo milimani at hey Buda, ati hey Buda.
Hizo sasa ndo ma apartments, my guy. Si tunaishi kwa maplot.
Mi
Kwanza kuna factor ingine bado, kama mlango yako ya kuingia kwa nyumba ni ya chuma, unaishi kwa ploti.
Buda kama
Inafaa ikuwe ya buda, ya mbao kwanza hapo hivyo hardwood, my guy.
Buda, acha nikwambie, kama
Pause. Yeah.
unalipia maji, umeelewa?
Yeah.
Unalipia tu maji vyo vyo vyo, umeelewa? Ati unapost mita yako bro, ati unapost mita yako bana, unaishi ghetto,
Maji ni separate bill. Separate. Unaishi kwa plot.
unaishi kwa ploti. Kama hakuna lift bro kwa plot yako bro.
Hakuna lift. Na ploti ni stories ka ni floors ka 10
Buda, kama unapata watoto mbele yako wako kalongo kalongo, unaishi kwa ploti.
kwa plot. Wako ndethe. Wako ndethe. Wako ndethe, wanashonde kila mahali guy.
Bana, hadi kuna juzi, acha niseme pale naishi, lakini juzi pale naishi bro, napata shonde kwa stairs.
Haki ya nani? Watu wangu tunajua vile tumesafa. Sasa ameshonde kwa stairs. Sasa unashonde tu aje kwa stairs tu?
Wewe ni mdaku, unapiga story ya udaku, unaishi kwa ploti.
Kwani wewe akili yako ni mjinga?
Huyu ashajidentify anaishi kwa ploti kijana.
Bro, hakuna haja ya kujichocha, sisi tuko kwa plot. Tung'ang'ane tu upgrade.
Story.
Mafans mcome through.
Hebu story ingine comment hapo chini bro.
Mtu wangu, naishi kwa plot.
Mimi kama nasikia doba jirani wangu. Naishi kwa ploti.
Unaishi kwa plot. Hebu tuambie nini nafanya useme unaishi kwa plot.
Nasikia kuna ingine, unasikia hadi unasikia unadijana kwa ploti.
Ukisikia jirani yako akidinyana, unaishi kwa plot.
Ukisikia majirani wako na complain, wanagombana maisha zao. Ati unatoka kuuliza nini happen, hata majirani waone, unaishi kwa ploti. Majirani wa fiti wale wanaishi kwa apartments wanagombana na wanang'anya kwenye. Hadi kuna ngazi anatokeanga ati what's happening, what's happening?
Wewe acha nikwambie,
Unape
kama kwa nini yenyu, kwa building yenyu mnaombana vitu kama chumvi, sukari, sijui nini, unaishi kwa ploti, my guy.
unaishi kwa ploti, my guy. Unafaa elevate. Kama
Work harder.
Kisa. Kama jirani wako anakuja kuomba password wifi.
Ya wifi.
Unaishi kwa ploti, my guy.
Alafu unachikingi vile wasee siku hizi wanakuanga wajinga na hizo majina za wifi.
Bana, hadi mimi kuna ile mbia ati virus.
Ati virus.
Never scan, never scan.
Ati kwani una pesa? Wifi inaitwa kwani una bundles?
Mi kuna siku nilikuwa try kusave password ya msee, inaniambiaje?
Kwani una bundles ni?
Mi nilikuwa try kusave password ya msee, inaniambiaje? Ati password incorrect, password incorrect. Nashanga imesha login lakini nashanga password incorrect, password incorrect. Hey, password incorrect.
Kumbe wifi ndio inaitwa hivyo.
Kumbe jamaa amesema password incorrect. Ai, nashanga, ai jamaa, huyu jamaa anatesa hivyo na nimekaa 30 minutes hapo nimeingia. Uko ghetto.
Wase wanakuanga creative na hizo majina za nini.
Manze, ati Ati buy your wifi.
Ni kama pia vile Nunua bundles.
Purchase your wifi, no bundles. Hey, watu wana madharau huku nje.
Nunua bundles. Wifi inaitwa nunua bundles.
Mi sipendingi madharau watu wengine hapa nje.
Pay wifi.
Haifai.
Okolea jirani.
Okolea, mi kuna time mi nilikunga, mi kuna siku nikiishi ghetto bado. Buda nimesambaza.
Bado uko ghetto mtu wangu, acha kujifanya niko momoka.
Oh, sawa sawa basi. Nimesambaza net.
Msampasa. Mluya.
Nimesambaza net kwa hadi kwa caretaker.
Omundu.
Caretaker hadi usikiza bwana.
Sampasireko.
Nani tongaje? Nani caretaker anakuja kuniomba landlord.
Wina. Caretaker anakuja kuomba.
Ameshikilia simu. Ana nini tu na bros. Buda utalipa rent bwana.
Like
Utalipa rent bwana. Bwana anatumia wifi yako bwana. Unalipa rent ngapi bwana? Unaniambia utaniambia bwana.
anatumia wifi yako.
Alafu arudi kuchill kwa block kwa nyuma ya keja yangu bro.
Atumia wifi yako.
Alitumia wifi yangu.
Na amekuharass.
Ametumwa na maagents kwanza kitu fulani. Ameniharass hapo. Buda, unatuma rent saa ngapi bwana? Unajua najua wifi yako bwana, saa hizi bwana.
Kitu ingine kama place unaishi mnapatana na rent inakuja kuomba na landlord.
Unako hata kuambia tukiwa landlord.
Unaishi kwa plot.
Alafu bado ati kuna na solve my issue. Ati kujeni kujeni.
Kwa chief.
Kwanza kuna siku tumeenda kwa chief huku Eastlando. Huku Eastlando kuna mambo. Buda, huku Eastlando kuna mambo.
Tumeenda kwa chief, domestic issues my guy.
Mi kuna siku niko na issue zangu za bibi mama wangu. Sasa sibonge story lakini nafikiria niko na story issue ngumu sana. Napata kuna issue ya Eastlando, kuna msee kuna landlord yaje ameripot.
Ma tenants.
But my tenants zote from 1 to 10. Ati ameenda kwa chief.
Yenye kwa chief, machief wanafaa wakuwe na therapy allowance.
Ai bana,
Juu wase hupitianga, wanasikizanga mastori zingine crazy.
Bana, crazy crazy. Kwa siku tumesikiza tuko kwa chief tunasikiza stories zilizo ufala like.
Manze, god damn it.
Ati kwanza ati sasa kulikuwa na poko fulani ako na mtoi. Mimi yani inanikonsanaje, mimi ni neighbor wa dem fulani amekombolewa keja.
Uh-huh. Keja. Yes.
Inakonsernaje huyu dem alitanga maboy wale wa I host one shirt at 500 shillings.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Sasa wewe ukaa neighbor uko na kuna udaku gani?
Kwa shat.
Kuna udaku gani unakwambia watu ati huyu neighbor wangu ni poko anataka vijana kwa plot wake wanamanga mbele ya mtoto ampelekwa chief.
Kwa keja yake. Si akomboka.
Yaani watu wa Eastlando hizo ni udaku gani wapelekwa chief wala?
Sio wase Eastlando, ni wase tu wa ghetto bro. Ghetto life, ghetto livity my guy. Ghetto livity is hard.
Yeah,
In this year time my guy.
inadisa time manze, inadisa time, inadisa time manze.
The economy is hard my guy.
Lakini why kwani mbona report jirani wako ni devil worshiper? Ni apart.
Ni kaa vile chuo, unakumbuka vile chuo nini? Butere ilikuwa na ufala fulani ati ukiball kwa canteen. Chacha kwa canteen nini nini, we ni Illuminati
Wewe ni shetani, wewe ni Illuminati. Ati ukibolingi uje sota, unakulanga mandazi kila siku.
uje sota Illuminati.
Western schools unasoma bana, ili kuna ufala sana ati ukibol sana wewe ni Illuminati, ukifanya nini sana wewe ni Illuminati.
Unasamoniwa na depa, una shit. Na hiyo stuff nilisikia hata iko chuo yetu pekee bro, ilikuwa kama chuo kadhaa primitive schools.
Hadi ilikuwa hadi Nairobi bro, hadi unasikianga ule nani Ringtone.
Ringtone gani Apoko?
Poko.
Amedu?
Sasa si ndio na Poko atongaje? Atongaje Daddy Owen.
Aitwa Apoko.
Daddy Owen ndo aliendanga kwa chache nini ile aliendanga kwa nini?
Oh, State House Girls, but hiyo stuff ilikuwa crazy.
Weekend Challenge, alafu iko kwa noma sana. Sasa nakwambiaje?
Daddy Owen lakini chizi aliperform solo kwa empty hall.
Alipeleka solo. Unakumbuka hizo maenzi? Unatishiwa, unaambiwaje?
Alikuanga kwani alikuwa mavitu.
Unaambiwaje pasta na kam saizi ni Illuminati.
Inakamsai.
Manze hiyo time ilikuwa utiaji bro. Unakumbuka hizo maenzi?
Shit. Nakumbuka kwanza vile walichomea Daddy Owen hiyo time.
Ndio hiyo time.
Unakumbuka bro?
Sasa nakwambia.
Ati anasema ara ara katakatubwa pa pa kan kan tukuru.
Hadi nachambua kila time.
Ati oh yeah, I come to devil, come to devil.
Akaka to devil.
What the fuck?
Alafu kama unajonga uko danda into ladies kama mimi, utainterpret hivyo.
Ilikuwa some bullshit. Na tulibelieve.
Come to devil, come to devil.
Tulibelieve hiyo stuff.
Eh, tulibelieve hiyo stuff vibaya sana.
Ay, ay, ay. Daddy Owen, we apologize.
We apologize for that shit.
Ay, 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 ay.
Mimi nakumbukangaje?
Tulimstigmatize tu fala.
Acha hiyo shit, bro. Mimi nakumbuka hapo nikimada high school hapo. Kulikuwa na wasee wametokea ati walikuwa ati ni ma devil worshiper. Yaani ma devil worshiper, umeelewa? Yaani anachambua devil worshiper, anamwonyesha ati huyu devil worshiper vile anadunga, umeelewa? Masai anapiga, umeelewa?
Nakumbuka hadi matisho, kuna mavazi huwezi vaa.
Hadi unaacha ku wezi dunga.
Ka iko na skele, iko na skulls and shit.
Ai, kwanza pasta mostly kuna wa nini wa Muslim. Walikuwa wanakatia mbaya sana.
God damn. Mnakuja mnauziwa uoga weekend challenge.
Unaziuoga weekend challenge, bro. Hadi kuna kwanza bila shuku kulikuwa na watu hiyo huko weekend challenge pale high school walikuwa wametokea from nini, yani tu wanatokea wa nini, yani highlights, tumeelewa.
Bruv.
Wamepiga pale PR, wapige PR. Ati mimi nakunga devil worshiper.
Wa dance dance wafanye oh, nakulanga soul za watu, nafanyanga watu wa kai.
Nakulanga ni tomato sauce yangu napatianga watu nakuja kumbe damu yangu.
Ni damu yangu.
Hey, high school nakwambia.
I think kuna wase walikuwa paid entertainers, ma actors wase wa drama.
Mi kwanza weekend challenge, wa weekend challenge hiyo school, hiyo Sunday utaokoka.
What? What?
Oh God, I come before you evening. I say thank you for you.
Oh, every
Hey, bro.
weekend challenge tulikuwa tunaomoka, my guy. Tunaokoka.
Tunaokoka, tukomoka.
Alafu prince yetu alikuwa mtiaji, unakumbuka huyo prince? Anaita meeting kila time, alafu every meeting anabonga for hours.
Meeting kila time. Ah, oh. Wacha kuongea for us.
Hours.
Tunaongea, but tunaongelea stories za nini ama cultic. Ah, tunaongea wachomeanga secha huko high school. Unajua alafu unaweza brainwash wase wa high school kuliko brainwash wase wa nje.
Mapiri. Sasa mi nakwambia bro, kuna nikiwa AQ kulikuwa na boys fulani. Sasa yeye sikumbuki kaka clearly kama alikuwa daro yetu ama alikuwa the next class, lakini alianza tu kuchizi. Akaanza kusema, oh, naona anko yangu fulani mwenye alidedi. Brav.
Nimeka.
Alikuwa daro yetu by the way. Sikia kwanza nikuchapie. Ameamka kwa daro na scream scream, anasema gai ndio anko yangu. Kuna anko yake fulani alidedi, ati anamuona kama ameshikilia panga na kuna madamu.
Amededi.
Ana scream anasema, oh, anko yangu fulani manini nini.
Na mko high school.
Alafu wase wanakuja wanamwombea wase wa CU nini nini nini.
I see you.
Sasa acha nikumalizie kwanza. Q pia kulikuwa na tuko mob. Bado apart from hiyo shit kulikuwa na nini ingine fulani, mse fulani wa CU bado. Sasa yeah, ati kwa preps tu in the middle of the night, Preps, wase wanachop nini nini, mse ashaanza kuchemka, amechemka.
Sasa highlights zake hapo hivyo. Ati anaona madevo.
Sijui sasa alikuwa anavuta ngwai, ameanza kuchemka, mjamaa amechemka, anaanza kuongea kiu Arabic, sijui ama ni Kigreek, anaongea Kigreek.
Ati mashetani zake nakumbuka.
Alafu sasa unajua sasa msee wa CU ndo anakam. But hiyo shit ilikuwa scripted, I fucking swear ilikuwa scripted.
Sasa anakam class yenyu, anakam class yenyu. Sasa acha take over from there. I take over from there. Sasa huyo msee asiona kam class yenyu. Anza kuwatishia, anaambiaje?
Ana interpret kwanza bro.
Kwanza if you guys, if you don't interpret, if you don't interpret this thing, yani anaambiaje?
This guy was speaking in Arabic, Hebrew.
You guys, if you don't take this thing seriously, yani ita affect manze.
Manze,
Ati shule kumekuwa na mashetani, kumekuwa na nini, Mungu anataka kupunish.
man, God anataka kutupunish.
Sasa nyinyi kama form 1 naogopa, mko into panic mode.
Amejam. What? We.
Yani hiyo, this school kumekuwa kuna mashetani, kuna nini?
My guy, nakwambia wase walikuanga, huyu sasa, alianza kuongea Kihebrew bro.
Kitu miaka,
Alafu sijui ilikuwa vice chairman ama chairman wa CU ameanza kuinterpret.
alafu acha bado hapo hivyo.
Saizi ndio inanihit. Hawa wase walikuwa wanatubullshit.
Bado huyo chairman wa CU, huyo chairman wa CU ako na nini cha patron sa maombi sasa.
Aki what? Oh shit bro. How many minutes do we have left?
Bado sisikia bado huyo nini, huyo chairman wa nini, huyo chairman ka teacher wa CU, patron wa nini CU.
Oh. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Sasa ndio anakemea mashetani, anasema aje?
Ashinda ambiwa na ama student. Yani, this student
Yeah.
oh Lord, sasa si German anaimba kwa teacher man.
His auntie, his uncle is a witch.
Yeah, teacher, his uncle said
Hey, my guy.
watu watoka hiyo school chuo.
We weekend challenge.
Bila kuna time. Sio kuna time.
Mse fulani ameambiwa chain ati chain ame.
Oh, sikia kuna time.
Eh,
Sasa kuna pastor ameomba akasema, oh, I see
eh, Karibisha mic.
everyone stealing in this school. Wacha kila people are thieves
People are thieves and God is going to punish you all.
and God is going to watch you.
Rabashakatanda babaro shubu tarago.
I see you, I see you, I see you every corner.
Wow.
Kila mtu alitoa kila kitu.
There's a person named Brian.
Bro, Brian, Kevin, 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 Andrew, Andrew, Matthews, Matthews.
Brian, I can see you stealing. Kevin. Kevin, I can see you. Hey.
Watoto wa Matthews watoka, unajua Matthews ni kaa 10 shule wametoka form 10 form 1.
Nama Brian, nama Kevin, my guy.
Wametoka wote, wote wa Matai.
I can see you stealing from your classmate.
Watu
God is saying he's going to deliver you in the mighty name of Jesus Christ.
wasio walitoa kila kitu, acha nikwambie. Indana, buda, wasio walitoa kila kitu, walitoa manguo, walitoa mashati, walitoa kila kitu, ma socks.
Oh my God.
Wasio vitu za ujinga lakini hapa nje.
Nika beshte yetu fulani.
Wasio waliba,
Big shout out to Shikuto.
Umse aliba nini huyo Shikuto alibanga nini? Alibanga
Big shout out to Shikuto, man.
huyo Shikuto alibanga nini? Alibanga nini?
Aliiba socks moja. Ngojea.
Six socks moja, hakuna socks ingine. Sasa aliba socks moja na akakata neti ya kujisugulia.
Akaiba moja, akatia huyu msee mwingine. Akakata neti ya msee ya kuoga.
Ya kujisugulia. Kumbe msee alikuwa na watch.
Neti, alikata neti ya msee kwanza atumie ka kiraka ya kuoga. Unajua tulikuwa tunatumia maneti ka kiraka.
Koga. Ndio nasema huwezi tumia neti kwa kuoga.
Mi natumia gunia. Mwanaume unafaa utumie hata mawe, unaoga na mawe mtu wangu.
Hata tukua iko point yangu. Bome vile liba neti ya mzee ataoga nayo.
Alafu akaiba socks moja. Socks moja, my guy.
Socks moja my guy.
Socks moja, god damn it.
Hey, ilikuwa noma ni aje.
Shikuto, big shout out to Shikuto pali yako.
Wazee, ai wazee. Lakini sasa hiyo nakwambia sio weekend challenge ilikuwa za ufala sana.
Bro, before tuingie turudie huko weekend challenge. Shikuto alikuwa genius. Kuna stuff fulani, kuna design fulani aliiba exam. Mi sijaiona geniusness ka hiyo.
Kwenda 4-4. Kwenda 4-4.
Bro, the nigga ali sasa ni ile chef exam mode, ndio ilikuwa paper ya jog.
Yeah man.
Tumepewa papers, si obviously inakuanga a bunch of papers, ma pages fulani zimestapliwa.
Papers,
The nigga amepewa, si ndio, paper, aka unhook hiyo staple pin, akatoa pages ka mbili,
fuck. Noma sana.
akasunda kwa locker,
Noma sana.
akarudisha hiyo staple pin vizuri kwa hizo shimo, akajaza jaza hiyo paper, alafu akasubmit, si ndio? Na iko short of 2 pages.
Kasabitio pengine. Man.
Sasa si unajua obvious exams zilikuwanga zinakam zinaletwa, tuna confirm kama una confirm kama umerongiwa marks ama
Na hiyo exam ilikuwa inaenda kwenda form, ilikuwa kwenda form.
form 4, my guy.
Form 4 my guy.
This nigga was a genius.
Hebu niambie.
Big shout out Shikutwa. Akaduaje? Si alisha unhook a few pages ka mbili, akasubmit paper yake ikiwa hivyo after the end of the exam.
Yeah man.
So si ako na two nini exam papers pages.
Yeah man.
After exam akazijibu right answers every fucking question. Hizo ni about half of the marks, bro.
Unasema model ilijuaje?
Siku mode ya kujua, mode alijua ni ndio nakwambia mse ni genius.
Model ilijuaje? Model ilijuaje? Yeah man.
Siku sasa ile ya kuconfirm, si unajuanga ile time mode analeta mapepa za ya confirmini ka kuna tunaweza kuwa tumerongia nini nini nini, confirmation.
Kama wrong answers.
Bruv, the nigga aka unstaple hiyo staple pin, aka hook ma pages, akarudisha hiyo staple pin, bro.
Rudisha. Some papers. Hey. Akili. Akili ni ya Mkenya.
Hey.
Why?
Hey.
Akili ni ya Kenya. Hata forehead ukiona forehead inamea, akili ndio mingi.
Why? Matako ni Uganda. Why?
Tunataka tuende Uganda, my guy, masema.
We bana.
But anyway, bro, unasikia Shikutwa
Unasema alicopy exam design.
after amerudisha sasa pages zenye alikuwanga ametoa, si akapelekea Mode akamwambia, "Mwalimu, you didn't mark for me these pages."
Lazima. Oi.
Such kind of geniusness, bro.
Bana.
Mode akamark hizo pages zote, right, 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 whatever, check, check, tick, Nike, what, Fosa, bravo.
Kila kitu. You know what I'm saying? Yeah, man.
Jamaa akaongezewa mark zake kama mbao hapo polite, ama ni 30 ama sijui zilikuwa ngapi.
Sisemi kitu.
Genius.
Sisemi kitu. Na bado the same, the same, the same, the same MB repeat.
Genius. Genius.
Repeat, repeat.
Geniusness, bravo.
Mazee. Alafu lakini hey, acha kwambie. Tuongeleaje? Unaishi kwa ploti?
Bravo. Upgrade.
Upgrade.
Jitume.
Jitume.
Jitume mtu wangu.
Mimi kama unaishi kwa ploti, makosa ingine?
Jitume. Jitume. Kwa ploti kama nini, kama unasikia jirani yako akipika nyama na unaweza sikia hiyo harufu ama chapati ama nini ama samaki, jirani yako akinukisha omena, unaweza sikia jirani yako anapika omena,
Juu unaishi kwa ploti na jirani yako kadoba, una tune, una dance that tune.
unaishi kwa ploti.
Juu unaishi kwa ploti, jirani yako anaweka doba, una dance kwa that tune.
Kwa ploti, my But this story inafaa kuwaje jirani, ka sisi tunaishi Eastlando, si ndio? Tuko tuseme tuko keja yenye iko jirani akicheza doba unasikia.
Na baadaye
Sasa unaonaje hiyo stuff ni right ama Musiri anafaa ingilia ama
hapa Eastlando kila jirani atakanga aonekane kuna doba system strong.
doba namurikisha pigwa koto
Hadi bieko tu akijua some mic is testing the sound, ndio tu in time sasa, in time ya kupiga mechi.
mechi
Jamaa ana test mechi, ana test mechi, ana test mechi, ana test mechi huko mic, ana test mechi, ana test mitambo, anaweka equalizer, anaweka bass, anaweka treble, anaweka bass, anaweka oi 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 oi, effect, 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 effect.
mitambo mitambo, jamaa kwenye lango, jamaa kwenye lango, Dyson kwenye lango, anachenga, anakata defense, mwaga hatari kwa mlango.
Filtration. But then mi nilikuwa naenda kwa beshi zangu, walikuwa wanaweka madebe ati mademu adinywa wasijulikane wakiwa adinywa.
Pata udumbo
Demu adinywa lakini dobe imeko pale hivyo techno.
doba
Diana oh Diana oh. Diana oh Diana oh.
imekuwa kwa simu ama kwa nini?
It's techno.
Kwa ufa.
Is that video? Sizo maenzi na kukanga wase walikuwa wanaweka maufa, wanaweka bass, wataki na mkanga
Ufa. Big shout out to the Chinese people. Bedhi wa Chinese wame come through. Maufa. Bedhi siku hizi ma TV ni cheap, maufa ni cheap, electronics ni cheap.
wazee cheap. Sasa nilikuwa napiga hiyo story nasemaje, wasima beshi zangu ani ilikuwa kwa doba kama ulikuwa na picture dem boro be serious. Una picture dem boro si serious. Mako na debe high class. Haufai kuteka majirani wako asikie.
Dem yako afai kumon louder than your speaker. Kama dem yako moan yake ni louder than your speaker, mechi yako ni hatari.
Lakini si hiyo ni inakushow game nini, game yako ni hatari. Unapiga mimi za kunga hata sisi kadebe.
Unapitia
Napiga mechi.
we una enjoy watu. Ujitambua sasa utarudisha volume chini ati ndo ujichoche sasa ati oh
But then, mbona inakunga aibu?
sauti ya we acha ufala eh.
Mbona ni aibu? Mbona mkidinyama mnafunga mlango mnajifunga kwa blanket? Mnaweza kuwa mnadinyama bila mko mnajifunga kwa blanket ni wawili.
Alafu pia kuna watu wanadinyananga kwa giza.
Hadi funga lights.
Zima lights.
Tuongo lights takuaje? Lakini kwa ujinga sana hiyo. Ati unafunga lights.
Unataka kuona kila kitu.
Bado kinemeza kuona hadi vidonda. Hii hata kuangalia kila kitu.
This nigga.
You know what I'm saying? Ati buda hizi ati funga lights.
Tumieni CD, tumieni CD huku nje.
Ai, inakunga ujinga sana.
Tumieni CD huku nje.
Alafu unachikiaje vaccine fulani ya nini ati ya 6 months na protect for 6 months?
Ya ukimwi.
Ukimwi.
Fuck that shit. Bro, mi nakwambia hawa say hii ni new world order, wanatry ku population reduction and shit.
Reduction,
Give in to your shit. Mi nakwambia zi. Sijui kama unajua hiyo conspiracy theory ya new world order.
Hizo Illuminati bana.
Eh, hiyo stuff ni real. Si walikuwa caught on camera wakisema wanadai ku reduce the world population, especially in Africa.
Population. Jamani.
Wanasema we are an insignificant population, manze. They're trying to reduce our population.
Mi kwani nikijana, mi kijana kuna shida?
They're doing it on vaccines and shit. Stay woke.
Mi kijana nikizana kuna shida?
Stay woke.
Basi sisi ndio jamaa na Majapani.
Buddha.
Nikizana nalipa, nalipwa.
Eh, Buddha. Wewe usicheze, ni world order, the Illuminati, they are woke.
Lakini bora, lakini kitu funny sijui hii nini, hii conspiracy na happen kwa Kenya pekee, watu wa Kenya na ma Africans una feel wana eliminatiwa ama ni aje?
Si Kenya pekee. Ni vile Wakenya si ndo wajanja, bro. Zi. Ni vile Wakenya si ndo tuko woke compared to other African countries.
Mko
Tuko si ndo wajanja, bro.
ndio janja.
Kama nilicheki juzi statistics za Kenya,
Wazee wanatumia AI sana.
si ndo the highest users of ChatGPTQ.
Ai, ati LGBTQ,
Wait, what? ChatGPT.
LGBTQ. Ai, everything sound gay siku hizi bana.
Manze, ChatGPTQ or whatever. Si ndo the highest users wa ChatGPTQ.
Bazee wa Kenya hadi ilikuwa nasemaje hizi mnaambia ati niko no hizi stories za timu wa mwili una share kila kitu na AI, unaambia ati sijui umeoa kitu, umefanya nini, unaelewa?
ChatGPT. It can be used against you.
In the court of law. Yeah man, kwa rada.
So be careful what you share. Na wase wengine wako na ma weird fetish.
Yeah man. Lakini
Wanataka kuengage hizi ma AI ni kama dem wao.
bana, hadi ilikuwa chikimga hivi manze, hadi sijui ilimkaa sama nini.
It's crazy.
Umechikia story fulani hiyo sijui ya AI something something.
Mungai Eve amedu. Ah, sijacheki, si followingi Mungai Eve that much. Kwani unakwanga umemdedi nini?
Na mimi nakuwa dedi vienyeji. I'm saying
Unasema Mungai kwani ni kienyeji bado?
si ndio? Kwani mgaivi si kwani si kienyeji wapi?
Alisha upgrade, my guy. Ali upgrade.
Kwani ni kienyeji ni kienyeji.
Yeah, give credit where it's due.
Wacheki.
Ali upgrade, my guy, ali upgrade. Hadi akacha boys wetu pale, kienyeji wetu pale wa Kisii.
Alright. Ai, bana, kijana ateseka, Mkisii ateseka.
Big shout out to all the Kisii guys.
Alafu sisi tumesha aka galis.
Galisi.